God's Kid on the tune.
Kutoka wapi na pale? Unatoka wapi na pale? Wewe ulete leo. Unasikia? Aya, samaki iko hapo mbili. Samaki moja mtape yako hao watoto kina Maritundos yao. Na nyingine yako. Omwana kae chini. Mafuta sijui wewe utamwendea.
Sasa mami, iko hivi sasa. Yeye ataleta redio sasa. Umesema unaenda huku chini, sasa ili itakuwa aje sasa? Sisi tutakula ni matunda.
Sasa mkule ugali na
Kuja tuone. Tutakula nini matunda?
chumba akimbie mafuta.
Na wewe utakula nini?
Alete mafuta. Na sungu msaidiana hapa kazi. Unasikia?
Lazima tuone vile tutakula jo, si ndio?
Kuja tu hapa, ona ugali unga iko.
Sasa matunda si na ile nini uliweka wapi?
Hii ugali mtakendula mweke kwa maji mpike ugali.
Ile pesa.
Unga iko, si ndio? Msikae hapa na njaa.
Ile pesa nilikupea hiyo uliweka wapi?
Unasikia? Na mwekeko franki kidogo ugali unaweza kuja.
Sasa matunda iko sawa.
Hata mimi ndio nimekuacha.
Sasa mami.
Acha nifanye fanye niharakishe nione. Huku kutakuweje?
Ni sawa sawa. Sasa ulienda ukachukua hiyo nini? Ulienda ukachukua?
Yeah,
Na alisema aje huyo? Alisema nimpelekee hizo vitu zake, si ndio? Na hii mahesabu itakuwaje huyo?
Sasa itabidi niende. Niende, itabidi niende.
Hey, lazima nipambane nione, unajua. School fees ulibakisha ngapi?
School fees.
Ni kitu karibu 7,000 hivi, si ndio?
3000.
Hey, kuja nikueleze, kuja. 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 Hebu keti hapa. Yangu iko wapi? Sasa wewe ni nani wewe? Ngoja. Sasa iko hivi, unasikia? Mimi nimetaka niende hii barabara hii. Niko na burungo fulani nimetaka niende niuze hiyo sehemu.
Sasa si tutaenda hivi nikienda.
Nilienda nikaongea na nani na Prince Poeno, lakini akasema hey, ulibakisha karibu kitu 7,000, 7,000 hivi. Lazima nipambane msome juu.
Wenyewe inataka.
Sawa. Sasa una si ni ukweli? Sawa. Ngoja.
Karibu, sijui umeosha kweli.
God's Kid on the tune.
Okay.
Sana.
Hata kuna.
Yaani kuna jambo ambalo linanishangaza sana. Kama vijana wadogo wanaweza wakaweza kutumia mihadarati, madawa za kulevya, hebu future yao itakuwa namna gani? Nashangaa sana na vijana wadogo aina hii. Wanaharibu maisha yao ya ujana badala ya kuwa katika elimu. Vijana wadogo hawafai kutumia mihadarati na madawa za kulevya. Hiyo ni kuharibu elimu yao kabisa.
Inasikitisha.
Sasa Garaza. Garaza. Uliweka vitu ya kazi? Garaza. Mimi nauliza uliweka wapi vitu ya kazi?
Na ndugu yako.
Garaza, ona Garaza. Ona. Fanya hivi. Hiyo shughuli ulisema iko aje? Garaza. Nilikwambia ukitembea na Garaza utakuwa wazimu. Garaza ameweka vitu ya kazi. Wewe mwenyewe hawekangi vitu ya kazi. Mtasaidiana wapi mkienda njiani?
Kwanza ataniharibu.
Garaza. Garaza. Unaona vile uko na tumbo kubwa Garaza?
Halo.
Mbona unaweka vitu ya kazi Garaza? Ha? Halo Garaza. Mbona unaweka vitu ya kazi unaharibu maisha yao?
Halo.
Nipe jembe.
Ona Garaza, ni jembe ulikuwa unataka?
Garaza unajua mimi naweza punja wewe.
Ngoja, ngoja Garaza. Utaacha kuweka vitu ya kazi. Unajua ni mwanafunzi. Na wanafunzi wafai kuweka vitu ya kazi watasahau na elimu. Mbona kijana mdogo unaweka vitu ya kazi? Ona longi kama ya Kingwendu. Garaza. Ngoja. Ngoja Garaza. Simama hapa hivi nikupe chai. Simama hapa. Sasa iko hivi Garaza. Usiaitumia tena vitu ya kazi, unasikia? Unasikia Garaza? Kwera kabisa.